Ni rais wa Masemango, namzungumzia afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Shabani Kamwe, moja kati ya watu ambao of course wamekuwa na maneno ya kuhuzi kwelikweli, maneno machafu kwelikweli pale tu ambapo of course timu pinzani ama watani wao wanapokuwa wanafanya vibaya, na ameelezea kwa hisia kabisa kwamba yeye miongoni mwa vitu ambavyo vinampa furaha ni pale ambapo Makolo anapenda kuwaita hivyo kwa maana ya Simba inapopata matokeo mabovu kama kutoa sare ama of course kufungwa, yeye kwake inakuwa ni furaha tosha sana. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa furaha sana, na mara nyingi amekuwa akieleza wazi wazi kabisa kwamba binafsi miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya yeye wakati mwingine ajihisi ni mtu wa tofauti au ya kosa fulani pale ambapo Young Africans inavyopitiaga wakati mgumu, matokeo mabovu, lakini pia vitu vingi ambavyo vinafanyika ambavyo viko katika nje ya wakati moja kwa moja vimekuwa ni vitu ambavyo vikimuumiza. Lakini tukizungumza katika hali ya uhalisia ni kwa namna gani Ally Shabani Kamwe, lakini pia viongozi wengine wa Young Africans wanawasaidia mashabiki zao kuweza kuwapa elimu juu ya kwamba kinachoendelea katika mitandao ya kijamii si uadui wala si vita, ni utani wa jadi ambao mababu zetu wamerithi kutoka vizazi kwa vizazi, na hivi leo sisi tunarisi huo utani wa jadi, na ni kitu ambacho kimekuwa kikikuza mpira wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Tukielezea juu ya the lies of Tanzania football, the lies of maybe Tanzania League, of course, to the large extent is due to Kariakoo Derby. I mean, utani wa jadi, which in one way or another una make sense kwa kiasi kikubwa sana. Na of course tunazungumzia vitu ambavyo viko completely clear, yani completely clear, vitu ambavyo vipo wazi kabisa ya kwamba maneno yanayozungumzwa katika mitandao ya kijamii, pia vile ambavyo timu zinajipapatua kuweza kupata matokeo mazuri.